الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمرنا في خير. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Riyadhus Salihin, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: غاب عمي أنس ابن النضر رضي الله تعالى عنه عن قتال بدر. Tunaendelea na mlango wetu wa al-mujahada, mlango wa mujahada. Mujahada kama tulivyosema ni kujizatiti, ni kupambana na kujitahidi katika kufanya al-amal salih, kujitahidi katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, kuharakia kufanya matendo mema kabla ya kupatikana jambo ambalo litakushughulisha katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. Na katika hii hadithi itaelezea kwamba miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema ni aljihad fi sabilillah, akielezea vile ambavyo salafu salih walipokuwa vitani, vile ambavyo walikuwa wakiharakia katika swala zima la kufanya matendo yaliyokuwa mema ambayo yatawasaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa ushindi Waislamu katika vita ya Badr, walipata ushindi mkubwa pamoja na uchache wao. Yani Waislamu walikuwa ni wachache katika vita ya Badr, kanu illa, idadi yao ikiwa inatarawah kati ya 303 au 313 au 309 au 303 au 309 humo. Wakati huo wanaenda kupambana na watu ambao idadi yao ni kubwa, ambayo shirikina idadi yao ilikuwa inatarawah kati ya 900 kwenda mpaka 1000. Aikum kaifa ya mashaikh. Kwa hiyo walipigana na nusura ikawa upande wa Uislamu, wakawateka washirikina na wengine wakawaua, lakini wengi waliouawa katika washirikina walikuwa ni wale sanadidu Quraish, walikuwa ni sanadidu Quraish, walikuwa ni wale viongozi na magwiji wa Makuraishi, akina Abu Jahli na wengineo, wakawa wameuawa katika hiyo vita ya Badr. Sasa baada ya kuwa wameondoka, wamerudi kwao. Sasa ikawa kwa sababu viongozi wengi washafariki katika Badr, ikawa Abu Sufyan, Sakhar bin Harb ambaye ndio kipindi hicho ashakuwa ndio kama kiongozi wa Makka, na yeye pia akatangaza vita ya kulipiza kisasi.
Kwa watu wakajiandaa taratibu taratibu kwa lengo waandae jeshi lililokuwa kubwa la kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, bali kumaliza Uislamu pale Madina. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauriana na masahaba zake katika hilo, mpaka ule wakati ukafika, jeshi la Abu Sufyan likaelekea Madina kwa lengo la kupigana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Anas ibn Nadri radhiyallahu anhu, yeye hakushuhudia vita ya Badr, hakushuhudia vita ya Badr. Anas ibn Nadri hakushuhudia na wala hakuwepo, yani ghaba anhu au ghaba anha, ay an ma'rakati Badr. Faqala ya Rasul Allah, ghibtu an awwal qitalin qatalta al-mushrikin, mimi nilighibu, sikuhudhuria katika vita ya mwanzo uliopigana na washirikina. La inillahu ashhadani qitala al-mushrikin, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atanjalia kuhudhuria vita ya kupigana na washirikina nyingine, la yuriyanna Allahu ma asna, yuriyanna Allahu ma asna, Allah subhanahu wa ta'ala atawaonyesha wale washirikina yale ambayo niliyofanya. La yuriyanna Allahu ma asna, ay la yuriyanna Allahu mushrikin ma asna, Allah atawaonyesha washirikina yale ambayo mnayoyafanya. Falamma kana yawma Uhud inkashafa almuslimun, ilipokuwa siku ya Uhud Waislamu walikimbia. Yani ile mwanzo mwanzoni mapigano yalipotokea, vita ikatachamaa. Mwanzoni vita ya Uhud ilionyesha kwamba upande wa Uislamu sasa una nguvu. Mwanzoni ikawa nusra iko upande wa Uislamu, lakini watu wakatakhallaf, wale arrumat walikuja wakatakhallaf ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia kwamba vyovyote vile itakapokuwa msitoke juu ya mlima ile Jabalu Ar-Rumat ambayo ilikuwa inaitwa Jabalun Nur, kisha baadaye ikawa inaitwa Jabalur Rumat. Mtume akawaambia kwa matamshi mbalimbali, vyovyote vile mtakavyoona nyinyi msishuke, msiteremke. Watu walipoona wale washirikina washaanza kukimbia au ma ila dhalika, wakaona khalas, vita imekwisha, wakaona washuke. Yule kiongozi wao akamwambia hapana, msiteremke mpaka Mtume atwambie. Wale wakateremka, wakana amrullahi qadaran maqdura. Sasa Ikrima ibn Abi Jahl kipindi hajasilimu, na Khalid ibn Walid alikuwa wakati huo bado hajasilimu. Ile nafasi iliyokuwa inawasumbua wakaiona iko wazi, wakapanda kwa farasi zao wakaanza kuifanya. Ndipo safu za washirikina zilijipanga tena sasa, ikawa ile mishale na mikuki iliyokuwa inatoka juu ikawaelekea washirikina, ikawa sasa inaelekea Waislamu. Ikawa sasa washirikina wanatafuta eneo aliloko Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapate kumuua. Ndio sasa baadhi ya mujahidin, baadhi ya Waislamu wakakimbia, na baadhi ya masahaba wengine wakathibiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakathibiti. Ilikawa ile mishale ile sasa, kuna kipindi waligundua kwamba Mtume yuko wapi, ikawa ile mishale inaruka moja kwa moja inaelekea sehemu aliyoko Mtume, na wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekinga migongo yao, ili mshale ukija unatua kwenye mgongo wa sahaba, himayatan linabii sallallahu alaihi wasallam, akiwa anamhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa walikufa masahaba wengi mno, wengi.
Ni masahaba wengi ambao walikufa, yani hawa wapo na hawa bado kuna wengine ambao wapo. Kwa hiyo hawa wakianguka wanaingia, hawa wakianguka wanaingia. Basi ukaja uvumi kwamba mtume ameuawa, mpaka watu wakadai basi kama mtume ameshakufa basi. Wengine wakasema hakuna, kama mtume anakufa dini yake ipo. Na wakati huu kuna jambo ambalo lilifanywa na watu wanafiki wale waliwarudisha baadhi ya Waislamu takriban robo nzima walirudisha. Lakini almuhim mtume akawa amesalimika, lakini akawa amejeruhiwa katika uso, na akawa vile vile mshale mmoja ulipenya ukawa umeng'oa jino lake alayhi salatu wasallam. Lakini kazi kubwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile mawqif walifanya, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na wale waliokimbia Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alitangaza kama amewasamehe, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'd ma kasabu wa laqad 'afa Allahu 'anhum, hakika wale ambao walikimbia pale lilipokutana pande mbili za Waislamu na makafiri kwa mapigano, hakika amewatelezesha shaitani kwa baadhi ya yale waliyofanya. Walaqad afa Allahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe. Kwa Allah aliwasamehe. Kwa hiyo vita ikaendelea pale. Sasa ikawa sasa ni mshike mshike. Sasa faqala Anas ibn Nadhr, akasema Anas ibn Nadhr, Allahumma, ewe Mola wangu, a'tadhiru ilayka mimma sanaa haula, ya Allah, mimi nakuomba udhuru kwa yale ambao wameyafanya hawa, yani wale waliokimbia, yani ashabuhu, wale masahiba wake ambao walikimbia. Wa abrau ilayka mimma sanaa haulai an almushrikin, na najiweka mbali na yale waliyofanya washirikina kuja kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma taqaddam, kisha Anas ibn Nadhr akasonga mbele. Fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh, akakutana na Sa'd ibn Mu'adh. Faqala ya Sa'd ibn Mu'adh, ewe Sa'd ibn Mu'adh, wa rabbi an-Nadhr, na naapa kwa Mola wa an-Nadhr wa Anas ibn an-Nadhr, inni ajidu rihaha min duni Uhud, mimi naipata harufu ya pepo, naipata harufu ya pepo hapa katika milima ya Uhud kabisa, harufu ya pepo inapatikana hapa Uhud. Faqala Sa'd, Sa'd akasema, famastata'tu ya Rasul Allah ma sanaa, mimi sikuweza kufanya yale aliyofanya yeye. Qala Anas fawajadna bihi bid'an, kwa maana yani Saad anasema mimi, anasema ya Rasulullah, mimi sikuweza kufanya yale ambayo ameyafanya nani? Anas ibn Nadhr. Anas ibn Malik ambaye ni rawi hadith anasema ammi yake alienda akapigana, hasa alipigana kikweli kweli. Fawajadna bihi bid'an, tukamkuta amefariki akiwa katika mwili wake kuna bid'an wa 80 darbatan, kuna majeraha 80 na bisayf ya upanga. Kwa maana wale washirikina baada ya kumua waliendelea kufanyaje? Waliendelea kumkatakata, yaani waliendelea kumkatakata, kumkata viungo, kumkatakata, yaani walimfanyia almuthla mathalu bihi, wakawa wanamkatakata.
Au ta'natan birumhin, au tulikuta katika mwili wake kuna sehemu alizochomwa majeraha ya kuchomwa na mkuki au mishale 80, au ramiyatan bisahmi, au kupigwa kwa mkuki au mishale. Wawajadnahu qad qutila wa muthil, tukamkuta ameuawa, wa muthila bihi au wa mathala bihi mushrikun, hali ya kuwa wamemkatakata viungo washirikina, yaani wanamkata vidole, wanamkata mdomo, wanamkata pua, kaifu wanamkatakata vile viungo baada ya kuwashamuua. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu, hakumjua mtu yeyote isipokuwa dada yake. Kwa maana sura tayari taghayyarat, ile sura yake ishabadilika. Dada yake ndiye aliyemjua. Alimjuaje? Alimjua bibanani, kwa kutazama vile vidole vyake vile, akaangalia vile vidole akawa amejua, akajua kama huyu ni dada yake, ni ndugu yake. Qala Anas, anasema Anas bin Malik radiyallahu anhu, kunna nara au nadhunnu anna hadhihi al-aya nazalat fihi wa fi ashbahihi, tulikuwa tukiona au tukidhania kwamba hii aya au mfano hii aya imeteremka kwake yeye, wa fi ashbahihi, na mfano wake. Aya gani? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna vidume ambao wameyasadikisha yale ambayo ahadullah alayhi, amehaidiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo, ila akhirha, mpaka mwisho wa hiyo aya. Muttafaqun alayhi. Qawluhu layariyanna Allahu ruwiya bidhamm wa kasriha, in layuriyanna Allahu bi dhammi liya wa kasri madha irra, ay la yudhhiranna Allahu dhalika linnas, Allah atadhihirishia hilo kwa watu. Waruya bifathiha la yarayanna Allahu, wa maanahu dhahir, yani kwa maana mtamuonyesha Allah au Allah ataona yale nitakayofanya. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika vita ya Uhud tunajifunza mambo mengi mno. Miongoni mwa mambo hayo, hatari ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari ya kumkhalifu Mtume alayhi salatu wasallam. Haifai kabisa kumkhalifu Mtume. Kumkhalifu Mtume kunasababisha madhara makubwa kama haya madhara ambayo yalitokea katika vita ya Uhud, mpaka akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yamempata yale ambayo yalimpata kutokana na maudhi ya washirikina. Lakini kubwa yake kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba isije kawa ni sababu ya kuwapata fitna wakapotea wakawa washirikina, kama alivyotafsiri Imam Ahmad alivyosema kwamba alfitna ay ashirk, fitna maana yake hapo ni shirki, wazaigh na kupotea. Mtu ikampata fitna akapotea akawa mshirikina akaacha haki, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu iliyokuwa kali, au ikawapata adhabu iliyokuwa kali fil akhirah. Hayo yote ni madhara ya ukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fala wa rabbik la yu'minun, wallahi na apa kwa Mola wako, kumwambia Mola wako, Hawatuamini hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakufanye kuwa ni hakimu kwa yale waliozozana. Yani mkizozana rudini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume awahukumu, na kisha wahukumu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Mtume akishaweka hukumu kwamba hukumu ni kadha, mtu asikute katika nafsi yake uzito wa kuchukua hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo Mtume ameyapitisha na ameyahukumu. Yusallimu taslima, na wajisalimishe katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa ni wenye kujisalimisha moja kwa moja lazima. Kwa hiyo imani ya mja imesimama katika kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali mu'min wa haqi, haiwezekani kabisa mu'min wa haqi akawa ni mu'min kamil al-iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, au Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wakapitisha jambo, yeye akawa na khiari. Wama kana almu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Kama haikuwa kwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike pale ambapo Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakihukumu jambo akawa yeye ana khiari katika jambo lake, kama mimi nifanye hivi, akaja yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna durusu na ibar katika hii maaraka Uhud, lakini kubwa ni kwamba yani mtu anatakiwa jitahidi kufanya amali alkhair, matendo ya khairi ambayo yamesimama katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. السادس عشر عن أبي مسعود عقبة ابن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال لما نزلت ilipoteremka aya, لما نزلت آية الصدقة, ilipoteremka aya ya sadaqa, yani aya ya kutoa sadaqa, iwe zaka, yani sadaqa ya wajib, au iwe ni sadaqa ya at-tatawwu, sadaqa ya sunna na kujitolea. Kunna nuhamil ala dhuhurina, sisi tulikuwa tukibeba mizigo katika migongo yetu, ili tukipata posho, tukipata cha kupata, tutoe sadaka. Yani sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya aya ya sadaqa kuteremka, mtu si maskini, hana cha kutoa, anaenda zake sokoni, anabeba mzigo. Kwa nini anabeba mzigo? Anabeba mzigo ili apate cha kutoa sadaka, apate mali ambayo itamsaidia kutoa sadaka. Anasema kunna nuhamilu ala dhuhurina, tulikuwa tukibeba mizigo kwenye migongo yetu. Fajaa rajulun fatasaddaq, akaja mtu mmoja akatasaddaq, akatoa sadaqa. Fatasaddaqa bi shay'in kathirin, akatoa kitu kingi, yani akatoa sadaka nyingi kama dirham 80, ay dirham 8, 8,000 dirham, dirham 8,000, au katika baadhi ya riwaya 40 awqiya min dhahab, akawa ametoa hizo darahim, kwa maana akatoa mali nyingi. Faqalu, wakasema wanafiki, faqalu ay almunafiqun, wakasema wanafiki mura'in, huyu anatoa mali kwa lengo ili watu wamuone. Yani mtu akitoa kingi wanasema aulia hiyo, anatoa ili watu wamuone.
Raitum kaifa ya mashayikh. Wajaa rajulun akhar fatasaddaqa biswa'in, akaja mtu mwingine akatoa saa, yani kwa mfano kama ima saa tamrin, saa ya tamri takriban kama kilo 3 au kilo 2.5 au kilo 2 na gramu 40 takriban kama hizo, akatoa saa. Yule bwana alipotoa saa, na yeye hawakumwacha. Yule aliyetoa kingi wakasema kwamba huyu anataka watu wamuone, na huyu aliyetoa kidogo wakasemaje ikhwa? Qalu, wakasema wanafiki, inna Allaha la ghaniyun an sa'in hadha, Allah yeye amejitosheleza nini saa, unaweza kutoa vitu, watu wanaleta mali za kutosha, wewe unaleta vinani hapa saa. Hao ndivyo walikuwa wanafiki, walikuwa ni wasumbufu sana. Wanafiki walikuwa ni wasumbufu mno. Fanazalat, ikateremka aya, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, na wale ambao wanawabeza wanaojitolea katika waumini, fi sadaqat, katika sadaqa. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao hawapati isipokuwa yale ambao wanayapata kwa juhudi zao, wanawafanyia suhudia, wanawabeza na kuwacheza shere. Tumefahamia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewaelezea hawa jamaa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha as-salafu salih, wale waliokuwa na kingi walikuwa wanakitoa. Salafu salih waliokuwa na kingi walikuwa wanakitoa kwa lengo la akhira kabla hakijaondoka, kwa sababu kikiondoka hatopata cha kutoa, atabaki kutamani. Na wale waliokuwa hawana walikuwa wanafanya juhudi ili wapate cha kutoa, kuonyesha kwamba sadaka na kusaidia Uislamu sio kwa wale wenye kingi peke yao. Wenye kingi wanatoa na wenye kidogo na kichache nao pia wanatoa. Kwa hiyo haifai sisi tukarudi nyuma tukasema bwana, si matajiri wapo. Hapana, matajiri wao wana nafasi yao ya kutoa, na vile vile maskini wana nafasi yao ya kutoa. Wenye kingi wana nafasi yao watoe, na wenye kidogo wana nafasi yao watoe. Kila watu watoe. Tumeelewana mashehe wangu? Kila watu watoe, wenye kingi watoe na wenye kidogo watoe. Hadithi. Ama mambo ya kusema kwamba hapana tuangalie wenye kingi, hapana. Wenye kingi tuangalie wao watoe, wana ujira mkubwa, na wenye kichache nao pia watoe, nao pia wana ujira mkubwa. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kutokana na kile alichokitoa na ile husnu nia, ile nia njema. Kwa haya ni matlab ambayo ni muhimu katika masuala ya da'wa, kwamba tunashirikiana wote, tunashirikiana na wale wenye kingi na tunashirikiana na wale wenye kichache. Hakadha ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu wa nuhamilu bi dhammi an-nun wa bil ha'i al-muhmala, wa nuhamil ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujra, mmoja wetu alikuwa akibeba mizigo kwa lengo la kupata chochote kile katika ujira. Yaani mtu unatoka hapo unaenda zako Kariakoo, unaenda Kariakoo au kwenye soko ambalo liko katika mkoa wako, unabeba mizigo. Nini lengo la kubeba mizigo? Lengo lako ili utoe sadaka. Ukikuta watu wanajenga msikiti, utanunua matofali 10, matofali 20, matofali 2, matofali 3. Sio kwamba ukienda ukishapata chochote kile unasema mimi si maskini tu. Ukifika unanunua unga wako, unakula, unalala. As-salafu salih walikuwa hawafanyi hivyo.
As-salafu salih wenye kingi walikuwa wanatoa na wenye kichache walikuwa wakitoa. Na michango Mtume alikuwa akichangishia msikitini. Michango alayhi salatu wasalam alikuwa anaichangisha msikitini. Hakuna haraji, hakuna madhambi na wala hakuna makosa. Inapokuwa imetokea haja kwamba sisi msikitini tunahitajia mchango, basi tunachangisha msikitini. Tunatangaza msikitini kwamba jamani, tuchangie mchango, tunahitaji tununue tenki la kuweka maji. Kwa hiyo tunachanga, wale wenye pesa nyingi watachanga humo msikitini na wale wenye pesa kidogo nao watachanga. Tunataka tuinue choo msikitini, vyoo vimeharibika, vinatoa harufu, yale masinki yale yamepasuka pasuka yale. Tukiangalia hakuna mtu mmoja anayesimamia msikiti. Kwa tunafanyaje? Tukisema kwamba asimamia wewe utashindwa peke yako, lakini tukisimamia wote tutaweza. Kwa hiyo mwenye 100 anachanga, mwenye 1000 anachanga, mwenye 2000 tunachanga humo humo msikitini. Hatuchangii nje kusema kwamba tuitane nje, tunachangia humo humo msikitini. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichangisha humo humo msikitini alayhi salatu wassalam, akimchangisha maskini na akimchangisha nani? Akimchangisha tajiri, wote wanachanga. Sasa baadhi ya watu wanasema kwamba hakuna kuchangisha, mnachangisha mnaenda kula hela. Mmetuona tunakula hela? Hakuna mambo ya kuchangisha msikitini, hayapo. Hapana, Mtume alikuwa anachangisha. Mtume alikuwa anachangisha msikitini. Ikitokea haja Mtume akihitajia kuchangisha, alikuwa anachangisha. Ona sisi ikitokea kuchangisha tunachangisha. Kuna mtu anaumwa katika waumini, maana mtu anaweza kusema kwamba choo haina haja, choo msikitini, tuondoe choo kwa sababu msikiti wa Mtume haukuwa na choo. Sio maana yake hiyo. Anaweza kusema bwana, msikiti wa Mtume haukuwa na choo, kwa kila mmoja kila msikitini aje na maji. Tumekubali taifa, tujalie hilo, lakini sasa choo ndio zipo, na wewe mwenyewe ukiingia kwenye msikiti huo unaenda chooni. Ile misikiti ambayo huo unaswalia huo unaenda chooni, labda ukitoka dukani kwako unaenda msikitini, unaingia chooni, unafanya vitu vyako, bado unakwenda kutawadha msikitini pale pale msikitini. Sasa hayo maji ambayo huo unayatawala ndio hayo hayo unayochangia. Ile feni hiyo ambayo inazunguka msikitini, kwa sababu unaweza kusema kwamba msikiti wa Mtume ulikuwa hauna feni, kwa hiyo tusitoe feni. Taibu tunakubali, lakini ndio zishakuwepo sasa. Na wewe ukiingia msikitini unaanza kuziangalia zile feni, kama nina joto unaanza kutingisha tingisha shati lako au kanzu lako kwamba hakuna, ina maana hamna umeme umekatika, umeme upo. Basi washeni feni, hamna umeme. Yaani umeme huu kwa maana haujakatika, lakini pia nani ile luku imekwisha. Iweke bwana, mimi hapa na buku. Tukichanga buku buku hapa tuko watu 50 tutapata shilingi ngapi? 50,000 tunaweka umeme. Kwa hiyo feni itakuwa inapuliza wakati tunaswali. Hizi ndio haja ambazo zinapatikana ambazo zinasababisha kwamba tuchange. Sasa mtu anakuja anataka tukataze tusichange. Sasa tusipochanga tutauendeshaje msikiti? Hapana, tuwatafute wale ahlul khair. Taibu ahlul khair tunawatafuta ni akina nani hao ahlul khair? Wale watu ambao tunaweza kumtafuta yule ahlul khair tukamwambia simamia swala la umeme. Taibu hayupo, hatujampata, tuletee basi huyo ahlul khair, au anasimamia mambo ya umeme, asimamie mambo ya maji, asimamie kila kitu. Pale shida iko wapi? Tukipenda ahlul khair sisi hatuchangishi tena. Hataki kumleta huyo ahlul khair. Ahlul khair hataki kumleta, alafu anatukataza tusifanyeje? Tusichangishe. Kwa hiyo ahlul khair kama hujamleta sisi tunachangisha. Kwa hiyo vya mashaikh. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachangisha wenye uwezo mdogo na wenye uwezo mkubwa. Lakini kwa mfano mathalan ikawa katika eneo tunaloishi kuna ahlul khair ambao wamesema jamani, kuwa na mgonjwa anaumwa amekosa msaada, mimi nitasimamia, mpelekeni amana, mimi nitalipa, au mpelekeni hospitali yoyote ile, mimi nitalipia. Jayyid. Akapatikana mtu alikuwa anasafiri, akatikiwa safari hapa hapa mtaani, Safari imemkatikia. Akapatikana ahlul khair akasema mimi nampa dhahabu auda, nampa nauli ya kwenda na kurudi. Jayyid. Amepatikana huyu katika ahlul khair akasema mimi nitasimamia msikiti, nitasimamia markazi, nitaleta chakula, nitaleta vinywaji, nitaleta hata ada yenyewe hatuchukui. Ya nini tena? Ya nini kuweza kusema kwamba jamani tuchangie hela ya chakula, kila mmoja achangie, kila mmoja achangie 1000 moja tu kwa ajili ya chakula. Sio maana yake kila mmoja achangie 1000 kwa ajili ya chakula. Angalieni sasa mambo gani hayo? Hiyo 1000 inaenda wapi? Nikwambia 1000 inaenda kwenye chakula, wewe tu una dhana mbaya. Hii 1000 inaenda kununua unga na kununua maharage. Wewe tu ndio una dhana mbaya. Hamna. Ukiona markazi inachangia ujue kwamba hiyo kuna kitu. Sasa kwani wewe hapo markazi kuna vipi? Yani hapo markazi unakokaa wewe, hiyo markazi yako unaendeshaje? Mimi katika markazi yangu kuna ahlul khair wanaleta. Mwambie hao ahlul khair kwamba kuna markazi nyingine iko Vingunguti. Sio maana yake hiyo. Sio maana yake. Unaona, na wao wapekeeni unga, wanahitaji unga kwa siku kadha, wanahitaji sukari kadha, wanahitaji na maharage, basi. Khalas, uone kama hiyo nguvu tutaitafuta hiyo ya kwamba mtu achangie chakula. Kwa sababu hiyo nguvu tukishaipata tunanunua chakula. Na Mtume mbona alikuwa anachangisha? Msitaki kusema, kumbuka, sitaki kusema kwamba kila anayechangisha anakula hela. Si kweli. Si kweli. Si kweli kwamba kila wanaochangisha wanakula nini? Si maana yake muone huyu aliyekula hela, huyo huyo. Mhukumu huyo huyo. Useme kwamba fulani anachangisha anakula nini? Hela. Khalas, kwa maana huyo ndio ushahidi naye. Lakini yule ambaye huna ushahidi naye usimtaje, awe ni mtu wa sunna awe ni mtu wa bid'a, madamu hujamuona anakula huna ushahidi naye. Unataka kuchangia changia, utaki nenda kachangie sehemu nyingine. Lakini katika swala la kuchangisha maendeleo ya Uislamu katika madrasa, katika masajid, hili ni swala ambalo yashtariku fihi al-mukthir wal-muqill au al-ghani wa madha wal-faqir wal-miskin, wote wanashirikiana, mwenye kingi, mwenye kuchache, tajiri na maskini, wote wanashirikiana. Simeleweka hivyo mashika wangu? Naam. Hadithi Abi Sa'id al-Khudri, hadithi ya Sa'id ibn Abd al-Aziz Ar-Rabi' ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani radiyallahu ta'ala anhu an Abi Dharr Jundub ibn Junada radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an Allah tabaraka wa ta'ala, kwa yale ambayo mtume ameyapokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni al-hadithul qudsi. Hadithul qudsi annahu qala, kwamba amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, na imeifanya dhulma au mimi kama ni haramu. Dhulma ni jambo la haramu, kwa hiyo msidhulumiane. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun illa man hadaitu, nyote mmepotea isipokuwa wale ambao nimewaongoza, yule ambaye nimemuongoza. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza, kuna hidayatu al-irshad na hidayatu madha at-tawfiq. Hidayatu al-irshad ni hidayatu dilala, Allah ametufahamisha haki, lakini akatuwafikisha hidayatu tawfiq kwamba tuwe ni wenye kuifuata ile haki. Kwa sote tulikuwa tumepotea isipokuwa yule ambaye Allah amemuongoza. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuthibitishe katika haki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye fastahduni ahdikum, fastahduni ahdikum, kwamba nitakeni niwaongoze nitakuongozeni. Yani unataka hidayah basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia unaweza kumwambia dua pia yule ambaye unahisi au unaona Kwamba naye kapotea, unasimama unamwombea dua. Unaweza kumuona mtu fulani amepotea ukamwombea dua, ukasema Allahumma hdihi, ya Allah, na kuomba ya Rabbi umuongoze mtu fulani. Fatadhkuru ismahu, unamtaja jina lake, tad'u lahu bainaka wa baina Allah ala dhahri alghaib, unamwombea, unaamka usiku unamwombea dua kwa ule ule utaratibu wa dua, kuanza kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah na kumswalia sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha unaomba dua, unajiombea hidayah au unamwombea hidayah mtu mwingine. Ukihisi kwamba kile ukiomba haiwezekani, fanya ilhah, endelea kuomba. Abu Huraira akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, na kuomba uwaombee Daus, kwa sababu Abu Huraira ni ad-Daus, waombee kabila la Daus. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hdi Dausa wa'ti bihi, ya Rabbi, na kuomba uwaongoze ad-Daus na walete hapa. Allah kawaongoza Daus. Allahu akbar. Lakini Abu Huraira ilikuwa inamuuma mno, ilikuwa inamuuma Abu Huraira kuona mama yake ni kafiri. Mama yake Abu Huraira alikuwa ni kafiri, kanat kafira. Ikabidi hapana, nafsi ikamshuka Abu Huraira, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, na kuomba muombee mama yangu asilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea mama yake na Abu Huraira, mama yake Abu Huraira akasilimu. Abu Huraira akafurahi sana shekhe, sana kabisa. Kwa hiyo hii mtu anaiombea nafsi yake na anaweza kumwombea mtu mwingine, anaiombea nafsi yake na anaweza kumwombea mtu mwingine alhidayah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze kutokana na ule upotevu aliyokuwa. Kwa hiyo fastahduni ahdikum, niombeni hidayah, niombeni nikuongozeni katika haki. Ahadikum, nitakuongozeni, nitakuthibitisheni katika haki. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, nyote mna njaa, hamna chakula isipokuwa yule ambaye nimempa chakula. Fastat'imuni ut'imukum, niombeni chakula nitakupeni, niombeni chakula nitakupeni. Kwa hiyo masala ya riziki tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akupe riziki, chakula, riziki, khair, yote haya tunamuomba Allah tabaraka wa ta'ala. Lolote lile unalotaka basi unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum 'adin illa man kasawtuhu, nyote mko uchi, hamna nguo isipokuwa yule ambaye nimemvisha. Fastaksuni aksukum, niombeni stari ya nguo, niombeni nguo, niombeni kuvishwa, nitakuvisheni. Kwa maana sawa sawa Allah akuvishe nguo, akustiri, akupe matendo yaliyokuwa mema. Yote haya na kila jambo ambalo linaingia katika maana hii linaingia katika hii maana. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, ninyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Sisi tunakosea sana, tunakosea usiku, tunakosea mchana. Kwa hiyo inapokuwa usiku, yabsutu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala inapokuwa usiku huwa anaikunjua mikono yake, liyatuba musii madha, liyatuba musii nahar, ili yule aliyekosea mchana apate kutubia. Na inapokuwa mchana Allah anaikunjua mikono yake ili apate kutubia yule aliyekosea usiku. Kwa hiyo sisi tunakosea usiku na mchana.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Ukimwomba Allah msamaha anayasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha nitakusameheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lam tablughu dhurri, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, nyinyi hamwezi kufikia madhara ya kunidhuru mkanidhuru mimi, yani mkakubaliana kwamba tumdhuru Allah mkawa ni wenye kudhuru, la abadan. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni qawiyyun aziz, yeye Allah ni mwenye nguvu, ni mshindi, hamwezi kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, na wala hamwezi kufika kwamba mkaninufaisha, kwamba labda mkaona kwamba mkifanya ibada zenu mtamnufaisha Allah au mkifanya hiki mtamnufaisha Allah. La, abadan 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 abadan, haiwezekani swala hili, hamwezi kumnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye Allah ndiye ambaye anawanufaisha, anaweza kuwadhuru, anaweza kufanya lolote lile, anaweza kufanya lolote lile Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, lau kama wa mwanzo wenu, yani wale watu wa mwanzo waliotangulieni, wa akhirakum, na wale watakaokuja baadaye, wa insakum wa jinnakum, wanadamu katika viumbe na majini pia, wanadamu wenu na majini yenu, yani kwa maana nyinyi wanadamu na majini, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wakawa wote wako sawa katika uchamungu, wakawa wote wako sawa katika uchamungu, yani uchamungu wao kama ule uchamungu wa mmoja katika wao ambaye ni mchamungu kuliko wao, yani wao uchamungu wao unalingana, na kulingana kwake ni katika ile martaba ya yule mcha Mungu zaidi kuliko wote wao, ikawa wote ni atqa Allah azza wa jalla, wanamcha Allah sana. Ma zada dhalika fi mulki shay'an, huo ucha Mungu wenu hautozidisha katika ufalme wangu, yani wa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu chochote hauwezi kuzidisha huo ucha Mungu. Yani ibada zenu nyingi, matendo mema yote, haiwezekani usio ukajidanganya ukatoa sadaka nyingi, ukaswali sana, ukatoa zaka sana, ukafunga sana, ukahiji sana, ukasaidia sana maskini, ukadhania kwamba eti kuna namna fulani unamsaidia Allah tabaraka wa taala. Hiyo haipo, hiyo haipo, hiyo unaisaidia nafsi yako. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ini waja wangu, law kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, wanadamu na majini, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wote wawe ni waovu kama alivyokuwa muovu zaidi katika wao kuliko wao wote. Yani wote wakawa wanalingana katika uovu, lakini ni ule uovu uliopitiliza. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, ila hawezi kupunguza katika ufalme wangu kitu chochote. Ufanye ibada nyingi, utoe sadaka nyingi, ufanye mambo mengi ya kheri, uzidishe katika ufalme wa Allah kitu chochote. Uwe muovu, usifanye ibada, usitoe, ufanye unavyotaka duniani, mambo ya dhulma wa ila dhalika, mambo ya fujo, huwezi kupunguza katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote. Huwezi abadan, huwezi kupunguza katika ufalme wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'id wahid, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini na wanadamu, viumbe wote mkajikusanya kwenye uwanja mmoja, uwanja mmoja ya Sheikh, watu wote wakajikusanya, majini na watu wakajikusanya katika uwanja mmoja.
Fasaluni, wakaniomba mimi, wote wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'utitu au fa'ataitu kulla insanin mas'alata, fa'ataitu kulla insanin mas'alata, kila mmoja atapewa matakwa yake. Umeomba gari unapewa, umeomba nyumba unapewa, umeomba mke au wake unapewa, umeomba pesa nyingi unapewa, umeomba hiki, kila mmoja anachokiomba. Umeomba watoto, umeomba, kila mmoja anachoomba anapewa. Fa'atitu kulla insani mas'alata, nitampa kila mtu alichokiomba, kila mmoja atapewa. Allah atawapa wote, al-awwalina wal-akhirin, atawapa wale wa mwanzo waliotangulia na wale waliokuja baada yao, wote atawapa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma naqasa dhalika mimma indi, haitopungua yale niliyokuwa nayo, ule ukwasi na utajiri aliyokuwa nao Allah, hakuna kitakachopungua. Illa kama yankusu al-mihyat, isipokuwa kama vile ambavyo inavyopunguza sindano, idha udkhila al-bahra, inapokuwa imeingizwa baharini, ukaishika ile sindano kwenye tundu lake, ukachota pale, ukatoa, ukaandika kwenye bahari, kale katone kale labda ndo hapo, haina maana hakuna kinachopungua, si ndio? Maana yake hamna kinachopungua. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana utajiri, hasifiki na sifa ya nini? Hasifiki na sifa ya umaskini Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo ukimuomba lolote lile Allah anakupa. Kikubwa ya ikhwata, tusiwe na istijali, tusiwe na haraka kujibiwa. Ukimuomba Allah endelea kumuomba, usikate tamaa kwamba mimi Allah nikimuomba hanipi. Hapana, endelea kumuomba, endelea kumuomba Allah, imma atakupa haraka au atakupa baadaye, na ahyana anaweza kukupa hata ushakufa ukamwomba utajiri, ya Rabbi, mimi naomba utajiri, huo utajiri wakaja kupata mtoto wako. Umefahamiana hapo? Wakaja kupata watoto wako, kama ilivyokuwa katika kisa cha Imraatu Imran alipokuwa anamuomba mtoto ambaye atakuwa ni mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada na kadha na kadha pale Baitul Maqdis. Allah akawa amempa Maryam. Yule mwanamke akasema, walaysa dhakaru kaluntha wa inni sammaytuha Maryam, ya Rabbi, mimi nimekuomba nipe mtoto wa kiume, lakini ukanipa mtoto wa kike. Na mtoto wa kiume sio kama mtoto wa kike, kusema kwamba mtoto wa kiume atasimamia mambo kama inavyotakiwa, lakini ikabidi dhamira ibaki vile vile, yale alikuwa ameyakusudia yawe yale yale, kama yule mtoto anatolewa ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaishi Maryam, baadaye Imran yashafariki, imraatu Imran, wote washafariki, baba na mama. Maryam anakuja kumzaa Nabiyullah Isa. Yeye ameomba, alikuwa ameomba jambo dogo tu la kawaida, dogo tu, kwamba huyu atakuwa mtumishi katika Baitul Maqdis pale, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu, akaleta kubwa zaidi, akaleta kubwa zaidi ya hilo, akamleta Isa ibn Maryam akiwa ni nabiyan rasul, ambaye akaja kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ahyana unaweza ukaomba dua lakini ukakubaliwa baadaye, na ahyana unaweza ukaomba dua usipewe ulichokiomba, lakini ukaondolewa nini? Ukaondolewa shari za hicho kitu. Ukaomba gari, ya Rabbi, nataka na mimi nipate gari niendeshe. Allah akakunyima gari kwa sababu ungeendesha huko ungegonga ukakatika miguu ukavunjika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakunyima gari, lakini ukawa unapata hela ya kupanda bajaji, unapata hela ya kupanda nani taxi, unapata hela ya kupanda nani ile nini Uber, si ndivyo? Ndio hivyo, ukawa unapata yani usafiri, unapata usumbuki. Lakini kama ungekuwa gari sasa, inawezekana ungegonga mtu kafa au ukawa kilema au maila dhalika. Allah akakunyima hili akakupa ile jambo ambalo lina kheri zaidi na ambalo lina kheri na wewe. Au inawezekana ungepata hivyo, umeomba utajiri, Allah akakunyima utajiri ukabaki maskini, kumbe Allah atakupa pepo. Kumbe ule utajiri ndio kupelekea nini? Kiburi. Ulikuwa huoni disco, ukaanza kuona madisco.
Ukaanza kwenda wapi? Ukaanza kwenda kunywa pombe, ukaanza kwenda kwenye maklabu wama ila dhalika, katika fujuru mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala akakunyima utajiri hapa duniani, akakupa alqalb alqanu'. Kama alivyosema Imam Shafi'i, idha kunta dha qalbin qanu'i fa anta ma maliki dunya sawa. Ukiwa na moyo uliokinai uliotosheka, wewe pamoja na yule ambaye anamiliki dunia mnakuwa nini? Mnakuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu umekinai wewe, naona moyo wako umekinai, unatosheka na kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Kwa Allah akakulipa khairi ambazo ni zaidi ya hizi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya yote ni matendo ya yenu ambayo mimi nayadhibiti. Ukifanya khairi inadhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya shari Allah anaidhibiti. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, nyie mnafanya matendo yenu sawaan kana khairan au sharran, mimi nayadhibiti yote matendo, nayadhibiti kabisa. Thumma uwafikum iyaha, kisha mimi thumma uwafikum iyaha, kisha mimi nitakulipeni kuhusiana na hayo matendo. Kama yatakuwa ni matendo ya khairi nitakulipeni khairi, kama yatakuwa ni ya shari mtayakuta, nitakulipeni shari. Faman wajada khairan falyahmadillah, ataikuta khairi basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, na yule ambaye atakuta kinyume cha hiyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hiyo tufanye amali, tufanye matendo yaliyokuwa mema ili yatusaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sa'id, amesema Sa'id, kana Abu Bakr Idris, alikuwa Abu Bakr nani? Idris, idha haddatha bihadha alhadith, alipokuwa akihadithia hii hadithi, alikuwa akihadithia hii hadithi sawa, jatha ala rukbatayhi, alikuwa akipiga magoti, anasimamia magoti. Kwa nini? Kutokana na huu ukubwa wa hii hadithi. Rawahu Muslim wa ruwinahu an al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala qala laysa li ahli ash-Sham hadithun ashraf min hadha al-hadith. Watu wa Sham hawakupokea hadithi iliyokuwa bora kuliko hadithi hii. Kwa hii hadithi hukusanya maana nyingi na mambo mengi mno ambayo ni lazima kila mmoja ayazingatie, lakini kubwa ni almujahadatu fil a'mali salihah, ni kujizatiti na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Yani mtu ukafanya matendo ikiwezekana matendo mbalimbali, kufanya matendo mbalimbali katika sadaka, ukiweza kutoa sadaka, toa sadaka katika sadaka, katika birrul walidain, katika swala, katika adhkar, matendo mbalimbali yote una ushiriki katika kila nini, katika kila nyanja miongoni mwa nyanja za kheri. Uende na wewe ukawa kama Siddiqul Umma Abu Bakar radhiyallahu anhu, ambaye alishiriki katika kila kheri. Utakuta katika sadaka ameshiriki, katika siamu ameshiriki, katika haji kashiriki, katika maeneo mbalimbali, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamdhamini Abu Bakar kwamba ataitwa na milango yote ya kheri. Kwa na wewe inawezekana ukaitwa na milango yote ya kheri kwa sababu ya kushiriki katika kila nyanja miongoni mwa nyanja za nini, za kheri. Sasa haya ambayo tumeyasoma kuanzia ule mlango tuliosoma katika masala ya kufanya mambo ya kheri kabla hujashughulishwa, na mlango huo kujizatiti kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri, yote haya ni katika umri wowote ule, umri wa utoto, ujana, utu uzima, na ukishakuwa mzee kikongwe unafanya haya matendo. Lakini mimbabi au la, mtu atakapokuwa ashafikisha umri mkubwa, na huu Na hii ya kwamba mtu akishafikisha umri mkubwa anatakiwa afanye zaidi na zaidi kufanya matendo yaliyokuwa mema, na ndio mlango tutakaofuatia aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, babul hathi ala lizdiyadi min alkhairi fi awakhir al-umr, mlango uliokuja kuhimiza kuzidisha na kuongeza kufanya kheri mwisho wa umri. Huo utakuwa ni mlango ambao insha Allah tabaraka wa taala tutausoma kesho biidhnillahi azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika darasa inayofuatia insha Allah tutaendelea kwa mlango huu ili tuweze kujua namna ya kufanya khairati mbalimbali. Wallahu ta'ala a'lam.